Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Tunaendelea na simulizi za baadhi waliosilimu tukiwa hapa katika msikiti wa Matuu, mji ni Matuu.
Allah.
Ashhadu al la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo.
Sema.
Rudia kwa Kiswahili, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze. Nimesilimu.
Takbiri.
Allahu Akbar.
Katika shahada utakuta kwamba sijaleta shahada ya tatu. Kuna sababu ambayo inafanya kawaida wengi tukisilimisha, ama hapo nyuma wengi walikuwa wakisema wa anna Isa Rasulullah, yani wanaleta shahada ya tatu kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini katika Uislamu hakuna shahada tatu. Ndio ikampatia nafasi jamaa moja multadi kutoka kule Tanzania anajiita Isa, na mwisho alijiita Nabii Elias, akawa akizungumza na kusema kwamba ati shahada ni tatu, kwamba shahada lazima katika shahada kuwe Isa Rasulullah. Katika Uislamu shahada ni mbili. Huu sio wakati wa Nabii Isa, ni wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo ni ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Bas, hiyo ndio shahada. Hii Isa Rasulullah, hiyo tunamwamini kama nabii wa Mungu, lakini kwa sababu ya porojo nyingi na kashfa nyingi ambazo zinaletwa na hawa multadina, ndio tumeondoa hiyo, maana hata tulikuwa tumeiweka tu, imewekwa kwa ajili ya yani kupatia imani Mkristo ajue kwamba yeye Yesu ni nabii wa Mungu, kwa sababu wao husema ni mwana wa Mungu. Ndio ilikuwa ikiletwa ya kupiga ule uwana abaki kuwa ni mtume. So ndugu zangu Waislamu, ndiposa ikawa shahada hivyo. Alafu pia kwa jina, mtu ndiye huwa pengine akitaka kubadilisha jina inakubalika, lakini pia akitaka kubaki na jina lake kama sio baya pia linakubalika, isipokuwa kuna majina hatupendi watu wabaki nayo. Sasa ukiitwa Paulo bala, na Paulo mwenyewe katika Biblia anaitwa mwenda wazimu, hauoni hatari utakuwa wazimu? Ama unaitwa Anthony, Anthony ni koba mwiko, unaona? Pia jina nzuri nzuri. Unajua kuna wengine anasema, unaona kama Omar kabla ya kusilimu alikuwa anaitwa Omar, aliposilimu ni Omar. Kama ni Abubakar hivyo hivyo. Kuna hao huleta hoja kama zile, lakini yale majina kidogo yana maana nzuri. Si unaitwa Anthony Kobamwiko ama Dorcas, maana yake paa ama digidigi. Unaona, lazima kidogo tunakuwa na majina ambayo angalau yana nafuu. Ndugu yangu, kwanza ulikuwa unaitwa nani?
Abraham.
Abraham. Basi we naona tukuite Ibrahimu, unasemaje?
Iko sawa.
Hapo siko sawa. Maana Abraham katika Biblia ukisoma Mwanzo 17:3, Mungu anambadilisha. Aliporomoka kiusouso akasujudu, Mungu akamwambia jina lako hutaitwa Abraham tena, bali jina lako litakuwa Ibrahimu. Na mimi nasema hivyo, hutaitwa tena Abrahamu, utaitwa nani?
Ibrahimu.
Ibrahim. Takbir. Kanzu vipi hujabeba? Ziko Nairobi. Insha Allah kanzu wewe utanihesabia uko na vijana wangapi. Mimi nitakuwekea hata kama ni kwa gari kanzu 10 hivi nitakutumania inshallah. Tutapagana, nitazipeana, zitakukujia hapa kanzu 10 niko nazo, sio kitu naenda kutafuta, nitakupatia inshallah Mungu akijalia. Sasa ndugu yangu, kwanza nini imekufanya upe?
Mkifanya yani asubuhi tu maombi, naona mkitembea kwa barabara tu mnasimama maombi.
Ndio.
Imependeza tu hiyo.
Yaani Waislamu hata wakiwa safarini, ikifika wakati wa sala anaweka gari kando, anasali.
Naomba
Hiyo ndio umekupendeza sana.
Imenipendeza sana.
Takbir! Waislamu, mnaona tabia zetu zinakuwa na manufaa kwa hawa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Ikiwa tutajirekebisha tabia, hata bila kutoka kutangaza, watakuja wenyewe. Hiyo tu ya kutoka anaenda kutangaza Uislamu basi inapendeza sana. Naomba mwingine ambaye aliyesilimu hapa, naomba hawa vijana waliosilimu wakaribia hapa. Alafu Ustadhi Sasaka, naomba ukaribie kidogo waongee na hawa vijana watupatie simulizi za waliosilimu. Unamwona huyu anakuja hapa, anaitwa Isaac Sasaka Gige, ni Mukamba. Pia naye ni mwalimu, tena mwalimu mkuu sana hapo Isili, anatangaza Uislamu. Kwa hivyo naomba kidogo uje uongee na ndugu zetu hawa waliosilimu, pia upatie ile motisha na imani wadumu katika dini. Waliosilimu wakaribia hapa kidogo, kama umeingia katika dini. Sisi wenyewe tumesilimu bwana, na tunajivunia kuwa Waislamu, kwani Uislamu ni dini ya haki. Karibu Ustadh Sasaka.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayikum bitahiyati al-Islam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla, Allah wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani simwende kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunabuda kumshukuru Allah kwanza kupata fursa kama hii ya kufika katika mji wa Matuu kukutana ndugu zetu Waislamu kwa kazi kubwa aliyoifanya Habibu Mustafa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa ametimilizwa kwamba yeye ndio mtume wa mwisho, akapata kitabu cha mwisho, na akajaliwa kwamba yeye ni mtume katika umma wa mwisho. Ina maana baada ya Mtume Muhammad hakuna mtume mwingine atakayekuja, baada ya Qur'ani hakuna kitabu kingine, na baada ya umma huu hakuna umma mwingine. Huu ndio umma wa mwisho. Ndugu zangu Waislamu, kama vile Sheikh wetu ametuambia, wallahi na kisa kidogo, faida za da'wa na hatari yake unapoepuka da'wa. Kisa kidogo ambaye kimetokea na baadhi ya mashekhe wetu ambaye na sisi tumesoma kwao kazi hii ya da'wa, wamesafiri kuelekea da'wa South Africa. Baada ya kufika South Africa, wakakaribishwa na ndugu yetu Muislamu kutoka Kenya kwa hoteli kubwa, sehemu ya kulala kupumzika, wakawa wanafanya shughuli zao wanapumzika pale. Lakini ikawa ule mwenye ile sehemu hana furaha. Muislamu ndio kutoka Kenya, lakini hana furaha. Mpaka masheikh amuendea akamwambia, Sheikh, mbona hauna furaha? Wewe umejaliwa, una mali, una kila kitu, mbona hauna furaha? Tunapozungumza tunafurahi pamoja hapa, lakini wewe utakuona uko na huzuni kila wakati. Anasema tulieni wapie. Kwa sababu gani? Ule bwana anasema nilikuwa na wafanyikazi ambayo ananifanyia kazi hapa, msichana mmoja wa Kizulu ambaye alikuwa akifanyia kazi hapa. Kila wakati nikiweka mswala wangu hapa ni swali, alikuwa akinikujia anauza, bosi unafanya nini? Katika mila ya Kizulu mwanamke huwa anamsujudia mwanaume, ni mila ya kwao, kama vile Wamasai. Sasa naomba wewe ni bosi, Mungu amekupatia kila kitu, nini unaweka uso chini? Hii ni kazi yetu sisi wanawake, tukufanyie wewe, tukusujudie wewe, tukuheshimu, lakini wewe ni bosi mzima, mbona unaweka uso? Anaambia wewe endelea na kazi yako wewe, hiyo ikuhusu. Sasa yule bwana siku moja akalala akaota ndoto. Ameota yule msichana ni siku ya kiyama amemshika matai. Anasema mimi Allah atanipeleka jahannam wakati wewe haukunielekeza, kumbe ulikuwa unajua unafanya nini. Ulikuwa unamwabudu Allah, mimi nakuuliza haukuniambia. Kwa hivyo mimi sikubali nipelekwe jahannam peke yangu, tunaenda wote. Yule bwana akaamshwa na sala ya asubuhi. Kaanza kufikiria mambo gani haya sasa. Kajaribu kuomba kwa mashehe tafsiri ya ndoto, bado. Ikabidi atoke hapo aelekee kijijini, sehemu ambayo yule msichana ametoka, kwenda kumtafuta ili ampatie dawa. Akachukua gari yake kufika kule kijijini, akaambiwa sehemu ile nyumba iko ndio kwao. Akaenda akakuta wazee wako wametulia pale, akawasalimia, kisha akauliza fulani yuko wapi? Wazazi wakaanza kulia. Kuna nini? Asema ni mtoto wetu yule, baada ya kurudi kutoka kule mjini amefika hapa akiwa anaumwa. Hakukaa wiki moja, Ile ndiyo kaburi yake, ile ndiyo kaburi yake, tumemzika hapo. Ule bwana amezidi kuchanganyikiwa, anauliza, je, siku ya kiyama nitamwambia Mungu nini? Wakati ilikuwa jukumu langu mimi la kumfikisha ule mwanamke, alikuwa anataka kujua mimi na sasa naweka uso chini. Katika mili ya kwao mwanamke ndio anaweka uso chini. Sasa alikuwa anataka kujua ni kitu gani unafanya hapa, lakini mimi nikawa na dharau, napuuza, wewe endelea kazi yako, haikuhusu hiyo. Sasa mpaka anajiuliza, je, kwa Allah ni kitu gani amejaribu kunionyesha? Ni ujumbe ambayo tumepatiwa Uislamu kupeleka, sio lazima kusilimisha. La, hiyo sio kazi yetu. Sisi ni wama alaina ila libalakum mubin, sisi ni kufikisha tu. Kazi ya Allah ndio anamuongoza amtakaye. Kwa hivyo ndugu zangu ambaye pia nyinyi mmesilimu, karibuni sana katika Uislamu. Pia mimi nimesilimu, familia sio Waislamu mpaka leo, baba sio Muislamu, mama sio Muislamu mpaka leo, kama vile kakaangu pia, na tunautangaza Uislamu. Kwa hivyo kwanza msife moyo kwa kuona umeingia katika dini na maybe familia si Waislamu. La, usife moyo, ni mtihani ambaye Mungu amekupa, na uende ikawa kuna sababu kubwa we Allah amekuongoza ndio uwe ni taa upeleke nuru katika familia. Kabla ya kusilimu ulikuwa ukiitwa nani?
Joseph.
Mr. Joseph. Joseph, hapa umekuja kikazi au ndio nyumbani kabisa?
Nimezaliwa tu hapa tu.
Umezaliwa hapa eh? Asante. Na kabla kuingia katika Uislamu pengine ulikuwa unahudhuria kanisa gani?
Catholic.
Roman Catholic. Na ni kitu gani kiliokuvutia mpaka ukaacha Roman Catholic kuingia ndani ya Uislamu?
Tuseme tu tabia za Kiislamu.
Moja kama nne ambayo uliopenda.
Mara mingi hawalewi, kitu ya kwanza.
Hawakunywi pombe Waislamu, ndio.
Mara ya pili ni yule utegamana nao wame.
Tumeshikamana kabisa, ndio.
Alafu tena kuna ukarimu.
Ndio.
Na ya mwisho naweza sema hali ya kuabudu wao si kama ya dini zingine.
Ni tofauti kabisa.
Kabisa.
Asante. Na tangu usilimu pengine baba na mama wako hai?
Wote wako hai.
Wako hapa?
Naam, wako nyumbani.
Je, ni mitihani gani uliopitia pengine kwa marafiki zako au ndugu zako au familia baada ya kusilimu umeacha kanisa umeingia katika Uislamu? Je, ni kitu gani kilichojitokeza pale katika familia? Ni majanga gani yaliyokupata mpaka sasa katika Uislamu, lakini bado kuna mambo yanakufuata nyuma kuhusu familia, maybe baba, mama au ndugu?
Naweza sema familia yangu, manake mimi ndo mtoto wa mwisho, yani the last born. Hawajanisumbua sana, ila there must be the loneliness. Yeah.
Okay, kwa hivyo kwa familia wewe ndio last born, na last born anapendwa kweli. Kwa hivyo kidogo hata kama hiyo watakuwa wajaridhika, lakini kidogo wanavumilia, sio? Maybe madugu.
Ndio hiyo nimesema upweke. Oh, being lonely like,
Yani wanakuweka ni kama uko peke yako peke yako ile,
mzazi hawezi kuonyesha ile amekutenga, lakini kuna venye unaona tu imebadilika.
Ndio.
Si kama kitambo.
Lakini kwa maybe kwa mandugu na nini hawa wamekuweka wazi kabisa, sisi hatukutaki, pengine wewe endelea mambo yako.
Nimezaliwa tu na brother mmoja, naye ako kazini mara mingi, so yani familia si kubwa, ila the relatives. Sasa hapo ndo hatuko sana karibu. Yeah.
Okay. So ile kitu ambayo ningependa kukueleza ndugu yangu, fanya subra kwanza katika hili. Ni vitu ambavyo ni za kawaida hizi, na iliwapata waliokuwa kabla yetu. Baada ya kusilimu na kuingia katika Uislamu, majanga na matatizo yaliwapata waliokuwa wametangulia kabla yetu. Kwa hivyo na sisi pia hii lazima tuipitie. Lazima tuipitie mambo kama haya kwa sababu ilipitia waliokuwa kabla yetu. Ila tu kwa upande wa kwako, wanapolete hiyo udhi na nini mambo kama yale, usichukulie. Wewe usiweke grudge kwao, kwa sababu ile kitu ambayo umekiona wao hawajakiona. Kwa hiyo lazima uwe mpole kwao, kama ni mama au ni baba, uwe karibu na wao, uwapatie majibu mazuri.
Uwaheshimu na uzidi kuwapenda, hata kama atakuchukia uwazidi kuwapenda. Huenda Mwenyezi Mungu kupitia wewe basi ikawa ndio sababu ya wao kupata ile nuru na kuona mabadiliko yako, umebadilika, umekuwa ni mtu mwema hata kuliko wale marafiki ambao umeshinda wao, relatives, watoto wa mjomba, maybe wa shangazi, umekuwa the best kuliko wao because ile dini imekupatia ile muongozo. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo huenda ikawa ndio sababu ya wale pia kufahamu Uislamu. Usiwachukie kwa ajili amekuchukia kwa ajili ya Uislamu, sawa? Uzidi kuwapenda na ukae nao karibu. Kwa pamoja. Pia kakangu pia amesilimu huyu. Karibia hapa. Naam. Kabla kusilimu na baada ya kusilimu ni nani?
Mimi kabla ya kusilimu niliitwa Fabian, niliposilimu nikaitwa Muhammad.
Baada ya kusilimu kaitwa Muhammad. Kanisa yako ni gani pia?
Kanisa yangu ilikuwa Catholic.
Ulikuwa na Roman Catholic. Oh, asante. Na ni kitu gani kiliokuvutia mpaka ukapenda Uislamu?
Waislamu niliishi na wao mwingi, sio watu wa dhulma, watu wenye kumheshimu Mwenyezi Mungu. Saa ya swala ikifika, hata kama uko kazi unapewa nafasi. Sasa kama ni kwa kafiri unafanya kazi hiyo masaa ya swala, yeye atambui kitu kama hiyo. Yeah.
Kwa hivyo ile ibada ya Waislamu ilikupendeza mpaka ukaona kweli hii ndio dini sahihi.
Ilinipendeza tabia zao, hawana dhulma, wanapendana. Napata Muislamu na mwingine wamenoa mkono wanakula. Sioni venye makafiri wanaweza kula kwa sahani moja mimi. Hata kama ni ndugu yako.
Asante. Na kila mtu na sahani yake.
Kila mtu na sahani yake, lakini Waislamu hata kwa kazi naona unanawa mkono kuja tukule.
Asante. Karibu sana katika Uislamu. Na pengine baba na mama baada ya kusilimu wamekutenga, ama uhusiano wako na mama mpaka sasa uko vipi?
Ilibadilika tu juu hata pale nyumbani unapata hiyo sahani, hiyo jamaa ashakuwa Muislamu, sahani yake atumiange hiyo.
Allah.
Unapata nguo zako hata kama ziko kwa uzi zimefika hapa, mwingine anaanika zake azinguzane, hizi ni za Muislamu. So unapata kwani niliingia wapi? Unapata bado mitihani ni mingi pale.
Allah. Na ma hivi musiai waku ithi yaku kana inyaku aeza kukulia niki gitumi waekanie na Ukristo wati ya Uislamu?
Ashaniuliza, lakini nikamwambia mtu mzima sasa ni kuchangua ile dini na kupendeza, ile dini unaona ni ya ukweli kwa maisha yako. Yeah.
Na baada ya kusilimu pengine huo kutenga kupo, maybe baba amekutenga au mama amekutenga. Je, ndugu zako wamechukulia jambo hili namna gani?
Ndugu zangu ni wawili, sio sana, lakini madada yangu tulitengana sana. Yeah.
Okay. Kitu ambacho tungependa kukuhusia kama ndugu yetu, because wewe ndugu yetu katika Uislamu. Jambo la kwanza ili lipo la kwamba wewe umeingia katika Uislamu utengwe na baba au na mama na marafiki, hiyo ni kitu ambacho ni cha kawaida kwetu, kwamba hatuoni kama ni jambo jipya, ni jambo la kawaida hilo, kwa sababu ile kitu ambayo umekiona katika Uislamu wajakiona wale. Kwa hivyo ni sisi tujaribu kujipinda kwanza kujua Uislamu, tujaribu kusoma Uislamu. Na mimi nafurahi kwa sababu hapa mko na shekhe, mko na ustadhi hapa. Ukishajua ule Uislamu utajua namna ya kuishi na wao. Yeye ameweka grudge kwamba huyu ni Muislamu, sifai kula naye sahani moja, sifai, wakati sisi ndio tufai kula na yeye because yeye sio Muislamu. Lakini anakugeuzia kwamba sisi ndio hatufai kula na yeye. Mchukulie vile alivyokuchukulia, lakini kwanza uwe mpole, usiwe na hasira kwao, usiwe mtu akasirika kwao, usiwe mtu wa kuwapatia majibu makali. Na hapa huko na ustadhi utasoma Uislamu polepole, na baada ya muda wale ambaye mandugu zako utawapelekea ile message ya Uislamu, ule uzuri wa Uislamu. Siku pamoja eh? Uislamu sio dini ya kuleta chuki katika familia, sio dini ya kuleta mtangamano kati ya jamaa, la, imekuja kuleta watu pamoja. That unaona Waislamu kama vile saa hii, huu ni Mkikuyu, sawa eh? Huu ni Mkamba, mimi ni Mkamba, hapa kuna Mumeru ambaye yuko hapa. Lakini tukiingia katika Uislamu hakuna ati huu ni kabila gani kabila gani, la, tuko kitu kingapi? Kitu kimoja ndio Uislamu, na tunakuwa sisi mandugu. Wewe ndugu yangu Muislamu na mimi ndugu yako Muislamu, kwa pamoja eh? Kwa hivyo ule undugu wa Uislamu umeleta jamaa pamoja, urafiki pamoja. Kwa hivyo wale wanakutenga kwa ajili ya ile kitu ambayo umekiona katika Uislamu, wao hawajakiona. Kwa hivyo ni ujaribu kufuatilia Uislamu, kusoma Uislamu. Ile message ukishaipata utajua namna ya kuweza kudina wao na kuweza kupeleka ile message. Lakini kwa sasa Usiwe mkali because bado uko mchanga katika Uislamu, haujafahamu mengi. Kwa hivyo na wewe usireact kwa nguvu, kuambia hapana, hii ndio haki. La, huwezi kuwalazimisha. Naambiwa la ikraha fi din, msiwalazimishe watu katika dini. Kwa hivyo waweza kuona uko ndani ya haki, umefuata jambo la haki, wao wanakupinga, wanakupiga vita, uwe mkali kwao? La, uwe mpole kwao. Ile kitu ambayo umekiona katika dini wao wajakiona. Kwa pamoja, asante. Kuna mwingine pia hapo, ustadhi, mashallah, kazi ipo, kazi karibia hapa, mashallah. Kabla kusilimu na baada ya kusilimu ulitwa nani?
Nilikuwa naitwa Aaron kabla sijasilimu.
Na baada ya kusilimu?
Aruni.
Aaron, mashallah. Na pia we ni mkaaji wa Matuu au ni mpita njia au?
Ni kikazi tu.
Umekuja kikazi. Umetokea sehemu gani?
Saidi ya Ikombe.
Saidia?
Ikombe.
Ikombe. Aha. Na kabla ya kuingia katika Uislamu ulikuwa unashiriki kanisa gani?
Catholic.
We Roman Catholic. Father kona kazi hapa. Father kona kazi hapa. Ndio hivyo, ndio haki ikionekana lazima tuweze kuifuata inshallah. Mimi nilikuwa mshirika wa New Apostolic Church. Ukiangalia katika mtandao wa Yusuf nimeelezea kisa changu pale, nilikuwa mwimbaji wa kwaya wa New Apostolic Church. Usione hivi, nimehudumia kanisa ya miaka 6. Yaani si kuhudhuria, kuhudumia kanisa 6 good years. Miaka 2 nikiwa mwalimu wa Sunday school, miaka 4 nikiwa choir master, naimbisha ndani ya kanisa. Niko na sauti zote za kuimba hapa, lakini baada ya kuona ukweli nikaruka fence, nikakuja kwa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo usione kama uko peke yako, la, tuko wengi. Jipe moyo, usiwe mpweke. Sawa kijana eh? Asante. Maybe baba na mama wako hai wote?
Wote.
Na je, baada ya kusilimu umeacha kanisa lako la Roman Catholic, umeingia katika Uislamu, pengine mama au baba walibadilika kwako ama bado wako vile vile?
Bado.
Wako vile vile. Hakuna change ambayo ipo?
Hakuna.
Maybe mandugu zako baada ya kujua umesilimu waja wewe ndio mkubwa. Wale ni wadogo bado eh? Asante. Kitu ambacho ningependa kukuhusia, wewe ni kijana mdogo bado, unasoma ama?
Bado.
Kwa hivyo ningependa pia wewe ufanye subra, na mimi nafurahi kwa sababu tunasilimisha watu wengi, lakini inakuwa sehemu ya kwenda kupata elimu ni mtihani. Anatamani kwanza asome Uislamu, hajue Uislamu, lakini mahali ya kwenda kusoma ndio mtihani. Sasa hapa mko na bahati kubwa sana. Sisi wenyewe tungekuwa tunakaa Matuu hapa, tungekuwa baada ya fajiri tukiswali tu hapa, tunakaa chini ya ustadhi hapa, tunachukua aya mbili kwake. Ni mwanafunzi wetu na sisi ni wanafunzi wake. Angalia Uislamu vile ulivyo. Mwanafunzi wetu katika comparative, yeye anasoma kwetu na sisi tunasoma kwake elimu ya Uislamu. Kwa pamoja tungepata hiyo fursa kidogo na sisi hiyo, tukija kuswali na sisi tunachukua aya mbili pale. Kwa hivyo na nyinyi mjaribu sana kujipinda kutaka kujua Uislamu, kwa sababu itakuwa ni ngumu sana we kumfikishia mama au kumfikishia baba au kumfikishia ndugu yako ule message ya Uislamu wakati Uislamu wenyewe haujui. Itakuwa ni ngumu sana, na hakuna asiyependa mamake hapa, hakuna asiyependa babake hapa. Leo uko katika haki, unajua kabisa hapa ile njia ambayo niko naye Mungu amenisamea dhambi zangu zote baada ya kuwa nimesilimu. Kwa hivyo nikitoka hapa mimi naingia peponi kiva. Je, mamangu je atakuwa wapi siku ya kiyama? Babangu atakuwa wapi siku ya kiyama? Ndugu yangu atakuwa wapi siku ya kiyama? Ungependa kuona babako anaingizwa motoni au mama anaingizwa motoni? Je, kuwaokoa kutoka kule katika moto ni tufanyeje? Ni tusome Uislamu, tuufahamu Uislamu, tuwapelekee the best of Islam, ile message ya Uislamu, tuweze kuambia hii ndio haki, bila kuwalazimisha, bila kutumia nguvu, tutumie hekima, wisdom ndio kitu ambayo itasaidia, na yule ambaye ampendaye Mwenyezi Mungu atamuongoza. Kwa pamoja eh? Kwa hivyo karibuni sana katika Uislamu nyote ndugu zetu, kwa pamoja, kama vile Sheikh amesema, inshallah ukisharudi Nairobi mtapata makanzu kwa ustadhi, kila mtu akivaa anaona kweli na mimi nimekuwa Muislamu, tutakuwa pamoja inshallah. Kwa hivyo kama ustadhi la kuongezea inshallah, karibu.
Ni sawa kama mlivyosikia changamoto hapa, nimekutana na nyingine mpaka nguo unaanika, wao wanafika wanaanika zao kado kado, ati hizi ni za Muislamu hazipelekani na hizi sahani ya Muislamu kado. Hizi ni katika Baadhi ya simulizi na majanga ambayo wanapata ndugu zetu wanaoingia katika Uislamu. Lakini hayo yote kama alivyosema ustadhi hapa ni kuvumilia na kuwa wazuri zaidi kwa familia zetu kuliko hata kabla. Yaani unakuwa mzuri na mpole na mnyenyekevu kwa family kuliko vile ulivyokuwa kabla ya kuwa Muislamu. Hiyo inapelekea baadaye wanakuja wakilainika. Hata sisi tumetoka katika family za wasiokuwa Waislamu, lakini wanatuheshimu na Uislamu wetu. Wamelainika tena, wanapatia heshima, hata wanatamani hata wengine wakuwe Waislamu kwa sababu wanaona hey, kumbe Uislamu sio vile tulifikiria. Kwa hivyo karibuni katika Uislamu. Kama nilivyosema, ustadhi tutapagana na yeye, tutamtumania kanzu zenu insha Allah. Na pia kwa wanaofuatilia mtandao, juzi tulikuwa na vijana kule pande za Ol Kalou. Katika wale vijana kuna yule Haruni Rasta amesilimu na yeye pia leo amesilimu pale msikitini Ol Kalou, amefuatilia, alinipigia simu akaniambia anataka kusilimu. Hii ni dawa ikifanyika watu wanarudi kusilimu hata baadaye. Kazi yetu ni kufikisha, kusilimisha ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Tunaendelea na simulizi za baadhi waliosilimu tukiwa hapa katika msikiti wa Matuu, mji ni Matuu. Na hapa tuko na mama zetu na dada zetu. Napenda nianze na mama kwanza. Mama, ujambo?
Ni jambo mimi.
Mimi naitwa Yusuf. Wewe unaitwa mama, unaitwa nani?
Hadija.
Hadija, kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Roda.
Roda, ulisilimu mwaka gani?
2014.
2014. Niulize, kabla ya kusilimu ulikuwa kanisa gani?
MBC. MBC.
ABC, African Brotherhood Church.
Ndio.
Okay. Na nini ilikufanya pengine ukaachana na kanisa ukaamua kuwa Muislamu?
Ni vile nilionelea Uislamu wanaswali ile ukweli. Na nikaona wana upendo na wanapendana. Na hamuna kichini chini na mwingine. Chochote wanatoa wazi. Hakuna chenye wanacho kipichana.
Na baada ya kusilimu umepitia changamoto zipi?
Nimepitia mingi kwa sababu wenzangu si Waislamu. Familia hakuna Muislamu mwingine ni mimi. Haya, mamangu akaaga, baba akaaga, sina. Dakika ya mwisho wa saa nipukuza. Mimi hivi niko nakaa kivyangu.
Na umejaliwa kuwa na watoto?
Niko na watoto, niko na msichana mmoja na wachukuu wawili.
Okay, hao wamekuwa Waislamu au bado?
Wote ni Waislamu.
Oh, wote ni Waislamu.
Washakuwa Waislamu.
Unaishi na wao huku ama wanaishi wapi?
Naishi na wao hapa town.
Okay, mashallah.
Ndio.
Kwa hivyo wewe changamoto uliyopata ulitengwa na family?
Nishatengwa na family, na mimi nimesema hawezi nifunja imani yangu, nitasimama Muslim mpaka kufa kwangu.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie nguvu.
Imani.
Aha, dada yetu nawe unaitwa nani?
Naitwa Warda. Warda.
Kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa?
Jacinta.
Jacinta. Jacinta, umesilimu mwaka gani?
Huu mwaka.
Kwa hivyo umesilimu tu na corona?
Eh.
Okay. Jacinta, ulikuwa kanisa ipi hivi?
Kwanza mi nilikuwa naenda Catholic.
Naam.
Nikakaa Catholic, tukaambiwa ukifanya makosa unaenda kwa father.
Ndio.
Ukienda kwa father Anakusamea.
anakusamea. Ndio.
Sasa mimi nikakaa nikijiuliza, itakuwa kila wakati mtu akifanya makosa unaenda kwa father kisha father anakusamea?
Sitakuwa ni raha sana. Yaani saa hii unakosea, unaenda unafanya vitu vyako na huko unarudi kwa father anakusamea. Hapo ingekuwa ni raha sana. Hapo unaenda motoni. Ehe, ulipojiuliza?
Nilipojiuliza kwanza nikaacha kanisa.
Naam.
Na nikafuatilia nikapata mpaka hata father wenye walikuwa wanaongoza ibada kwa kanisa. Kikristo father hafai kuwa na bibi na hafai kuwa na watoto. Lakini nikafuatilia nikapata wako na watoto na wako na bibi.
Kwa hivyo anajificha tu.
Kwa hivyo anajificha tu. Nikauliza, hivi anakusamea makosa yake anasamewa na nani? Nikaacha hapo, nikakaa kwa nyumba. Nikakaa, nikakaa.
Baba yangu alikuwa Muislamu, alikuwa anaitwa Alikuwa alituacha.
Anaishi hapa hapa? Naam.
Alikuwa anaitwa Hussein, alikuwa wa Marsabit.
Na ilikuwaje wewe ukawa si Muislamu na baba alikuwa Muislamu?
Alikuwa stepdad. Sasa akakuja akakuwa mgonjwa akafariki. Vile alifariki niliona vile Waislamu walimshughulikia.
Naam.
Nikaona wako na umoja na hawawezi acha Muislamu mwenzao.
Ndio.
Sasa mimi kiukweli nikakaa nikasema nitakuwa Muislamu. Na nikakaa nikakaa nikakuja nikaongea na mama yangu.
Naam. Mama yuko hapa hapa Matuu.
Mama yuko hapa hapa Matuu.
Naam.
Nikamwambia mimi nimeamua na nataka kuwa Muislamu nifuate baba yangu.
Naam.
Akaniambia uko sure umeamua kikweli? Nikamwambia nimeamua. Akaniambia wacha nikuitie sheki wa Matuu. Sheki akakuja akanielezea na akaniambia nifikirie.
Naam.
Akanieleza, akanisomea Quran, akanisomea Biblia, nikaona Qurani inaongea ukweli.
Naam.
Sasa hapo nikaamua nikuwe Muislamu.
Kwa hivyo hata mama yako hana shida na Uislamu.
Mama yangu hana shida yoyote. Hata yeye amesema niko na dada yangu na kijana wako form 3.
Na kwa nini yeye bado hajasilimu?
Alisema wakimaliza tu shule hivi pia wao na yeye wanakuja.
Lakini mwambie hajui kama atafika hiyo miaka. Ama hawa hajui kama watafika hiyo, hawatamaliza shule. Mwambie afanye hii maasilimu, kusilimu sio kazi gumu. Na kwa hivyo wewe bado unaishi na mama?
Mimi naishi na mama.
Okay, kwa hivyo wewe bado msichana wa nyumbani. Okay, karibu sana katika Uislamu.
Nashukuru.
Namuona pia mama yetu mwingine hapa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na wewe unaitwa mama nani?
Mama Hassan.
Mama Hassan, kabla ya kusilimu kwanza ulikuwa unaitwa nani?
Rose.
Rose. Ulikuwa mshirika wa kanisa ama ulikuwa tu Mkristo tu?
Mkristo wa AIC.
Wa AIC. Nini kilikupendeza mpaka ukawa Muislamu?
Kuna msichana wetu alikuanga Muislamu, alikuanga anakaa huko Garissa.
Naam. Naam.
Kisha akikuja anatuelezea kuhusu Uislamu, si tunatamani tu, tunaanza kuchukua maleso, tunajifunga.
Naam.
Sasa kutoka hapo tukaendelea, bwanangu akakuja akaaga, nikabaki mimi na watoto wangu.
Naam. Kwa hivyo wewe ni mjane? Naam.
Wakakuwa sasa watu wale wengine wa nyumbani washughuliki na sisi. Tukakaakaa, nikienda kwa kanisa nasikia maneno, naambiwa nawekelewa vitu za uongo kila wakati, naitwa kwa nyumba hapo nyuma ya kanisa, naambiwa sijui nimechukua bwana wenyewe. Mi sikuanga na hizo vitu, hata sikuwa nafikiria kitu kama hiyo, nilikuwa na huyo mtoto akiwa mdogo. Mi nikaendelea nikaendelea nikifikiria. Sasa ndio siku moja nikakutana na mtu anaitwa Jafar.
Naam.
Sasa huyo Jafar tukaongea, akanifunza kuhusu Uislamu.
Ndio.
Akanipatia hata CD zako, nikaona venye watu wanasilimu, venye watu wanaambiwa wakiwa Wakristo, wanabishana, Mkristo anakuwa
Naam. Ndio. Kwa hivyo uliona CD zangu kabla ukutane na mimi?
CD zako, nikaona ni zuri Wakristo wanakuwa Waislamu.
Naam.
Sikanipendeza kabisa. Hata sikuambiwa na mtu niende nikasilimu. Nikasikia hapana, nafaa niache kuenda kanisani nikuwe Muislamu, niache kushinda juu. Niligundua kumbe Waislamu hawajaji mtu.
Kabisa.
Unaenda hata nikaanza kufikiria kutafuta imamu wa msikiti wa Matuu. Nikamtafuta, nikamuona. Nikamwelezea, nikamwambia mi nataka.
Nasikia ulimtafuta siku 3 ukitaka kusilimu.
Nikikuja simpati. Nikasema nitakuja tu. Sasa ndio nikakuja nikampata, nikamwelezea. Kutoka hapo nikasilimu na nikakuwa Muislamu.
Na uliposilimu uliitwa nani?
Rahama.
Rahma, mashallah. Na ni changamoto zipi ambazo umepitia baada ya kuwa Muislamu?
Sasa mi baada ya kuwa Muislamu, hata zile chama tunaendanga huko nyumbani walikuja wakaanza kusema huyu mama tutamtoa, amekuwa Muislamu, sijui Waislamu wanafanyanga hivi, wako na majini.
Sasa hao wenye walikuwa wanasema hivyo, wakakuja Muislamu mwingine anaitwa Amina Nduku mwenye anasimamia Matuu, akaingia kwa hiyo chama akawasimamia. Sasa wakanyamasha hao watu, akaacha kusema ati Waislamu ni wa majini. Nikaona sasa upendo umeingia. Sasa watu wakiniona wananiambia tunataka hii, we ni Muislamu. Sasa watu wakanipenda kabisa.
Kwa hivyo saa hii uko sawa kabisa katika Uislamu?
Saa hii niko sawa.
Naam, naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ni katika simulizi za baadhi ya waliosilimu katika mji huu wa Matuu, tukiwa na mama zetu hapa. Tuna kile ambacho tunawaambia ni kwamba hakuna kizuri hutoka pazuri, lazima kuwe na subira. Pia katika Uislamu kuna mitihani yake, lazima tustahamili hii mitihani, na insha Allah Allah atatuwezesha kufaulu katika dunia na akhera, kwa sababu ukipata Uislamu umepata kitu kubwa zaidi. Unamjua Mola wako, unajua kuepukana na mabaya na kushika mambo mazuri. Kwa hivyo ni bora kabisa tushikane na Uislamu. Pia dada yetu hapo, Uislamu ushike na mikono miwili, unajistiri, sio hapa tu siku ya Ijumaa. Maana wengine Waislamu tunakuwa stara wanawake ni Ijumaa, siku ambayo sio Ijumaa tunavaa zile nini, Mungu nishikilie na nini zote hizo nguo zingine zinaitwa mpaka maspageti. Wengine tunajua spageti chakula, lakini wengine kuna nguo inaitwa spageti inaweka kifua yote nje. So kidogo stara katika Uislamu ni muhimu, na unaona hata unapojistiri hivi unapata heshima hata kwa wasiokuwa Waislamu kule barabarani. Kwa hivyo tunaomba tu muwe na uvumilivu hivyo, na mkiwa na masala ambayo ni ya kuhusiana na Uislamu, ustadhi wetu yuko hapa, yuko very active. Mwenyezi Mungu amlipe fi dunia wal akhira, na azidi kumpatia afya na nguvu aweze kuwashikilia kabisa na kujua hali za wanaoingia katika dini, maana sio rahisi pia yani kuingiliana na wasiokuwa wale ambao wanaingia katika dini. Kuna kwingine hata mashehe huwakimbia kwa sababu wengine wanaona ni dhiki. Wengine unasikia wanasema sisi hatupendi hao watu wanasilimu, wanasilimu wanakuja kutuibia viatu. Subhanallah. Unajua ukiangalia zama hizi na zama za Mtume ni zama mbili tofauti. Zama za Mtume mtu akisilimu kwanza kitu cha mwanzo anapewa zawadi ile ya kutuliza moyo wake. Ndio Uislamu ulivyo. Sasa hivi utakuta mtu anakimbia paka mtu kwa sababu amesilimu, anaona anamsubua. Katika Uislamu ni upendo, tunawakaribisha kabisa kwa moyo mmoja na tukue pamoja na msikufe moyo. Mkipata uzito mjue kuna wepesi uko njiani inshallah. Kwa hivyo kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.